Kuleta ufufuo. Inapendeza Bwana kuonyesha nguvu zake. Pahali kulikuwa na mapigo na udhaifu, it is the desire of God to show up and bring healing and restoration. Amen. The comeback from God. Na tumeona watu wengi wakisema comeback za huku duniani, lakini hizi za duniani si kama za Mungu. Mungu akirejea na akirejesha, anarejesha chote ambacho kiliibiwa. The Bible says, "I will restore the years the locusts have eaten." Nitarejesha miaka iliyoliwa na nzige. Hallelujah. When the Lord says, "I am restoring," I want to tell you, akirejesha, hiyo jambo ambayo amerejesha haitafanana na vile ilikuwa, inakuwa ni kitu kipya kamili. Hallelujah. It is not like the original. It is something with glory. Hallelujah. Na jirani yako kama asemi amen, umtingize aseme amen. Amen. Anaweza kuwa ameenda Vietnam. Tutaki uende mbali, kaa hapa. Hallelujah. Let us go in the book of First Samuel chapter 30 verse 1. First Samuel, even those who are watching us online, we welcome you and partake your blessing in Jesus' name. First Samuel chapter 30 verse 1. First Samuel chapter 30 verse 1. Na tulisema hapa tunataka kuweka screen. Tunataka kuweka screen hapa ndio tuwe tukisoma. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua screen iko na handwriting kubwa, na kuna wale najua handwriting ndogo za simu zinaleta shida. So screen tunahitaji hapa ndio izumiwe vizuri, kila mtu anasoma akiwa mbali. And it is doable and it's possible in Jesus' mighty name. First Samuel chapter 1, chapter 30 verse 1. Now, when David and his men came home to Ziklag on the third day, they found that the Amalekites had made a raid on the south to the city of Negeb and to the city of Ziklag and burnt it with fire. Verse 2. And had taken the women and all who were there, both great and small, were taken captive. They killed no one, but they carried them off and went on their way. Verse 3. So David and his men came to the town, and behold, the town is burned, and their wives and sons and daughters were taken captive. Then David and the men with him lifted up their voices and wept, cried until they had no more strength to cry. David's two wives had been taken captive, and he was greatly distressed, for the men wanted to stone him, because the souls of them all were bitterly grieved, each man for his sons and daughters. But David encouraged himself and strengthened himself in the Lord his God. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. So David had a city called Ziklag, a town he had invested, a place he had put his riches. He had built houses. Maybe he had some plots there. And the raiders, wezi, wakakuja, wakachukua mji wa Negev na wakachukua Ziklag na wakauchoma. It is a place where you have put your hope. It is a place where you have invested. Pahali ambapo umewekelea pesa. Pahali ambapo ni nyumbani, your hometown. The raiders or the thieves comes, raided, burned it down and destroyed. But the Bible says nothing or nobody was killed. But they took away the properties and they took away the wives. Bwana Yesu asifiwe. I want you to see the comeback or restoration of God. Kuna mambo tunapoteza katika maisha. Kuna mambo ukiangalia kwamba the way I'm living, it is not the way I used to be. It is not the way I used to live. Lakini Mungu mchana wa leo anasema, "I am bringing back what you lost." Ah, semeni amen. I am coming back with your recompense.
Ama nikiwa na ujio wako, nikiwa na ujira wako mikononi mwangu, ninakuja kukupatia kile ambacho ulipoteza. So Daudi amepoteza mali na amepoteza wake wawili. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Verse 7. David said to Abiathar the priest, Ahimelech's son, "I pray you bring the ephod." And Abiathar brought him the ephod. You remember the first Sunday when we opened this church, we talked about the garment. Tunakumbuka? And this is a garment about Daudi aliitisha inaitwa ephod. Akaivaa ndio amwendee Bwana. Is a garment of presenting yourself to the Lord. Amen. Verse 8. And David, wakati alienda mbele za Bwana, verse 8 now, inquired of the Lord, saying, "Shall I pursue the raiders?" Daudi kwa sababu aliona amepoteza, akauliza Mungu, je, nikimbize hawa wakora? Shall I pursue them? He inquired of the Lord. And next part says, "Shall I overtake them?" Nikiwakimbiza, je, nitawapita ama nitawapata? Bwana Yesu asifiwe. The other point that David said is that part C, the Lord answered him, "Pursue them, for you shall surely overtake them and without failure recover all." Hallelujah. Without failure, you will recover all. Hallelujah. It doesn't matter what you have lost in life. It doesn't matter the life you are living. Hey, amen. Hallelujah. The Lord is saying, without failure, you will recover all. Without failure, He is coming back to bring you to the land that He promised you, or to give you what He promised you in Jesus' name. There are things that are called setbacks. Setbacks ni vita. Setbacks ni mambo yanatokea katika maisha kama haya. Unakuta kwamba umepoteza pesa. Sisi tuliona kwa mtandao watu wamepeana pesa waende nchi ya ng'ambo, na pesa zimeenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unawekelea, George, unasema kuwekelea, unawekelea, lakini hiyo pesa in return haileti faida, inaingia kwa mawingu, inapotea. Bwana Yesu asifiwe. Those are called setbacks of life. Setbacks. And today, in the name of Jesus, God is preparing us for a comeback. No matter the setbacks, there is a comeback. Mseme amen. No matter the battles, there is a comeback that God is giving us. Biblia inasema kwamba atatupatia nguvu za kushinda. He will give us power to overcome. In other words, He is giving us a backup. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nchi yetu imetuma jeshi Haiti to give a backup to those soldiers there. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Inawapatia backup wale wako Haiti ndio washinde adui zao. So je, Mungu akipatia Wakristo backup, ushindi utakuwaje? When God gives you a backup in the battles that you are going through, in the setbacks of life, Mungu akupatie backup, akuhakikishie kwamba niko na wewe. I tell you, there is victory in Jesus' mighty name. Hallelujah. So the mission of your enemies might be successful because the raiders came to Ziklag, wakaiba mali na wakaiba wake wa Daudi. So some mission of the enemy might be successful. Utakuta shetani amekuibia, ni kweli. Amekuibia, imeenda. But the Lord today is assuring us of a restoration. He is assuring us of a comeback. It's okay. The Bible says, nimeona shetani ameomba ruhusa akupepete kama ngano. Hallelujah. In In the book of John. Nimeona shetani ameomba ruhusa kuleta kama ngano, lakini Yesu anasema kwamba, "But I have prayed for you." Hallelujah. So the mission of the enemy in one way or the other might be successful. Unaweza kuwa uliweka biashara na ni kweli iliisha. Unaweza kuwa ulianzisha jambo na ni kweli hilo jambo haliko, lakini sauti ya Mungu mchana wa leo inasema he is bringing back what was lost. He is bringing us back to the glory that he assigned for us. Kuna utukufu Mungu alitupangia. Ah, haleluya! Kuna level ya baraka ambayo Mungu amepangia kila mmoja wetu. So no matter the mission of the devil, it might be successful, but today there is restoration. Mungu akaambia Daudi, wakimbize, for sure you will overtake them and without failure recover all. Haleluya! Mambo ambayo tumepoteza, nguvu ambayo tumepoteza, miaka ambayo tumepoteza, today there is a comeback in Jesus' name. Tumepoteza nguvu kwa magonjwa, tumepoteza pesa zetu kwa watu, lakini today in Jesus' name there is a comeback from the seat of throne in the name of Jesus. Kuna mtu aliniambia, "Mtumishi, niombee, kuna mtu amekataa na pesa yangu." Amen. Kuna mtu amekataa na 36,000 zangu. Nikamwambia, sasa tulia, tuombe hii jambo. Huyo mtu akose amani, akoseshwe usingizi mpaka arejeshe hizo pesa, kwa sababu hakuna mtu anastahili kula pesa zetu njia si halali. Ile inasemekana kwamba tutapanda na wengine wavune. Hapana. Amen. Tutapanda sisi wenyewe tuvune na tuweke katika ghala. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. So whatever the enemy is holding for us, he must release them in Jesus' name. Kile ambacho shetani amezuilia na ni mali yetu, lazima aachilie katika jina la Yesu Kristo. So the intention of God is to bring us to a place of celebration, is to bring us to a place of victory. The intention of our God is to bring us back with our life with his glory. Kwa sababu Mungu akirejesha jambo, na nimesema nikianzia, maisha yako haitafanana na ile ya mbele, itakuwa imeingia level ingine. Bwana Yesu asifiwe sana. When the Lord restores, he does not restore to the original state peke yake, but also he restores with another glory. Hallelujah. With another glory. The Bible says, when the enemy will come like a flood, the Spirit of the Lord will raise a standard. Ah, semeni amen. Shetani akikuja kama dhoruba na gharika, the Spirit of the Lord will raise a standard. So there is a standard for the church. There is a standard for us. Hata kama shetani atakuja kama gharika na dhoruba, kuna standard Mungu ametuwekea. Semeni amen. Psalms chapter 66 verse 10. Psalms chapter 66 verse 10. Kuingalia hapo. Psalms 66 verse 10 nasema hivi: For you, O God, have proven us. Na kama kuna Bible, fungua Bible yako. For you, O God, have proven us. Hata kama iko kwa simu somewhere, tutakubali. For you, O God, have proved us. You have tried us as silver is tried, and you have refined and purified us. You brought us into the net, the poison, the prison fortress, the dungeon. You laid a heavy burden upon our loins. Ah, this is powerful. Nani ako na ya Kiswahili? Tusome ya You brought us into the net and you laid a heavy burden upon our loins. Verse 12. You caused men to ride over our heads. We went through fire. Ndio tulikuwa tunasoma Sunday. The seed of God. You went through fire. Uh-huh. We went through fire and through waters. But now you have brought us into a place of abundance. Ah, semeni amen. Tumepitia kwenye moto. Tumepitia kwenye majaribu. Tumesukumwa upande na mwingine kama Paulo alivyosema. Tumepitia kwenye maji mengi. Umefanya watu wa ride on our backs. Tumeingizwa kwa moto kama silver. We are refined and purified. Hali zimekuja zimetusukuma. Tunaingizwa kama vile dhahabu huingizwa kwa moto. But the interesting part is this. You have finally brought us into a place of abundance. Ah, hallelujah. Hatimaye umetuleta katika nafasi ya utele. Umetuleta hatimaye katika nafasi ya abundance and wealth. Bwana Yesu asifiwe sana. That is the plan of God. That though you are going through fire and water, though men are riding on your back, though you may be passing through shame and debts, uko na madeni na aibu unapitia. Finally, the Bible says, you have brought us into a broad, a place of wealth, an abundance place. Hallelujah. This is the plan of God, that though we may walk through fire, finally tutamalizia vizuri. Finally kutakuwa na ushuhuda. Biblia inasema kwamba our present suffering cannot be compared with the glory to be revealed. Amen. Mambo ambayo tunapitia sasa cannot be compared with the glory to be revealed. Kuna utukufu unaachiliwa. The glory of restoration. The glory of the comeback of God. Mungu anakuja tena kutembelea watu wake, na akikuja tena anaachilia utukufu, anaachilia baraka katika jina la Yesu. Hallelujah. So those who are watching us, God will cause you to bounce back in Jesus' name. No matter your former background, no matter what you have gone through, but there is a comeback that God is bringing to you in Jesus' name. Genesis chapter 1 verse 2 and verse 1. Verse 1 says that there was darkness. The earth was bare. Verse 2, the earth was full of darkness, bare and empty. But verse 3, Mungu anatokea. Anasema, let there be light. Amen. Let there be light. At the appearance of light, the darkness must disappear. Semeni amen. At the appearance of light, the darkness must obey. Kulikuwa na giza imefunika dunia. Dunia ilikuwa utupu. It was formless. It was shapeless. Lakini verse 3, Mungu ameanza kuumba. Anatangaza, anasema, let there be light. Amen. God's comeback is not compared with the people's comeback. Mungu akikuja, ana change kila kitu. He changes the surrounding. He changes even your friends. He changes your environment. Ulikuwa mtu wa kustruggle, even paying rent. But when God brings you back and when he restores you, even financially, you struggle no more. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. So we are certain that God will ultimately restore that was lost. We are certain that God will restore all that was taken away in the name of Jesus Christ. Somebody is here and somebody is watching us. Kuna maisha ungependa kuishi and you're not living it now. Kuna level ungetamani kukaa Certain that God is bringing back what was taken away from you. We are sure that God is bringing you back to a place of abundance in Jesus' name. No matter the disappointment, no matter the tough situations, no matter the hardship, the heaven is declaring today there is a restoration assigned for you, and your life will be full of glory. In the name of Jesus Christ, challenges and frustrations have come upon your life. Limitations have stood on your way. But the Lord's comeback is giving you a clear way to success. It's giving you a clear way to breakthrough. It's giving you a clear way to power. In the name of Jesus Christ. In the book of Micah, chapter 7, Micah chapter 7, verse 8. Micah chapter 7, verse 8. Nasema hivi. Rejoice not against me, my enemies. Hallelujah. Ah, si kama kuna Biblia usome. Kama hauna, soma ya jirani. Hallelujah. Rejoice not against me, all my enemies. Msifurahi juu yangu, enyi maadui zangu. Because when I fall, I shall rise again. And when I sit in darkness, the Lord shall be a light to me. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Usifurahi juu yangu, ewe adui zangu, maana niangukapo nitainuka tena. Hallelujah. Though I may fall, I will rise again. It doesn't matter ni nini kimekuangusha. It doesn't matter ni nini kimefanya maisha yako irudi nyuma. The Bible says, usifurahi juu yangu ewe adui yangu, maana nikianguka nitasimama tena. Today I declare there is rising again. Somebody say amen. There is rising again in Jesus' name. Financially, you are rising again. In the name of Jesus Christ. Business-wise, you are rising again. At the ministry-wise, you are rising again. In the name of Jesus Christ, we are certain that we are bouncing back. Hallelujah. We are bouncing back with glory and power in Jesus' name. So God has power to return your life into its original glory. God has power to return your family and marriage to its original glory. God has power to return your health to its original glory. Even your health, God has power to return it to its glory. People maybe have rejected you. People may have hated you. Nothing seemed to work. But I tell you, mkono wa Mungu ukionyeshwa katika maisha yako, when the Lord lifts his hand unto you. The Bible talks about mkono wa Mungu. It is only by the hand of God that the Israelites will be delivered. It's only by the hand of God. So kuna mkono wa Mungu katika maisha yetu. Na huo mkono wa Mungu, by the power of the hand of God, we know that our life will be full of his glory. Our life will not be the same again. In the name of Jesus Christ. The Bible says that the glory of the latter church shall be greater than the present church. Utukufu wa nyumba ama wa kanisa wa baadaye. I want you to see God of a comeback. He has already prepared even the future. That the church of the latter days shall full of glory than the church of these former days. Bwana Yesu asifiwe. In Zechariah chapter 2 verse 5, it says, and I myself will be a wall of fire around it, and I will be its glory with thee. Tunaomba maisha yetu ifunikwe na utukufu wa Mungu. Tukitembea katika njia, our life to reflect the glory of God. Our life to display the glory of God. Mungu anasema, and I will be its glory within. Hallelujah. Mungu akiturejeshea, anarejesha na utukufu zaidi. We will not be singing the same song again. Hatutaimba yule wimbo tuliimba January. Wimbo umebadilika. The story has changed. The song has changed. Because God desired to restore us. Bwana Yesu asifiwe. So when we talk about Joseph, Joseph faced imprisonment. Joseph faced betrayal. Yusuf aliuzwa na ndugu zake. Yusufu alifungiwa jela. Yusufu alidharauliwa. Lakini angalia maisha yake ya mwisho. Mungu anamfanya mtu mkuu pale Misri. Bwana Yesu asifiwe. Your beginning may seem small. The Bible says so. But great shall be your future. Hallelujah. Maisha ya Yusufu ya mwanzo alikuwa anadhihakiwa, anaitwa wewe mtu wa kuota ndoto. You dreamer, what are you doing here? But finally, when the Lord restored the life of Joseph to its former glory, the Bible says he became a great man, a preserver of lives in Egypt. Bwana Yesu asifiwe. So, your beginning may seem small. Right now, Rahab, you are in school. You may not know tomorrow, but I tell you that future already is full of God. That future is bright. That destiny is bright. In the name of Jesus. Sometimes unaweza angalia akaunti yako useme hii account hata ya Caesar ilikuwa mzuri ya Kaisari. Lakini nikwambie kwamba it's only for a time. The Lord is restoring back to your former glory in Jesus' name. So, as the Bible says, there is glory to be revealed. We want to partake that. Kwamba kuanzia leo maisha yetu inajawa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Because God is changing our seasons. He is changing our seasons. Hakuna mtu ambaye anaishi kwa season moja milele. Seasons come and change. Right now you are going through a very tough season, for example. But I tell you that season is coming to an end. Hallelujah. I want to encourage someone. That season is coming to an end. Maana Mungu amekupangia mema. Mungu amekupangia mazuri. Seasons hukua hivi kwamba kuna yule ambaye anaingia season ngumu na kuna yule ambaye anatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Nothing is permanent. No season is permanent. Ile season ambayo unaipitia saa hii, ninaomba Mungu awe pamoja na wewe, so that after you are through with it, hallelujah, after you come out of it, you shall celebrate the glory of God. You shall see the hand of God in the name of Jesus Christ. Majira ni ya muda. And the Bible talks it in the book of Daniel that God shifts seasons. He shifts seasons. Saa hii unaishi penye si penye unataka, lakini vile tu hali imekuweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuwa wanacheka December. Na wakati December ilifika tarehe 20, because people you tarehe 20 ni chapati na nyama zimeanza. So wakati ilifika 26, kuna mtu aliandika mahali akasema, mjue mboga zinawagojea Januari. Endeleeni kukula nyama lakini cabbage ziko njiani. So the season shift. No season will live forever.
Unaweza kuwa unaishi si vile tu unataka, ni vile tu hali inakuweka. Lakini nikwambie, Mungu anarejesha maisha yako katika utukufu in Jesus name. Hallelujah. Mungu anaambia Sarah in the book of Genesis 21 that Sarah, you are old, you are barren, but next year at time like this you will have a baby. Bwana Yesu asifiwe sana. Sarah was barren. Abrahamu anasema, the womb of my wife was as good as dead. Tumbo ama utumbo wake ni kama umekufa, miaka imeelekea 100, hatuna mtoto. But the Bible says God spoke, next year at time like this, Sarah will have a baby. Bwana Yesu asifiwe sana. Things come and go, but God remains the same. Semeni amen. Seasons come and change and they disappear, but God remains the same. Your family may be going through fire and a lot of battles, but I tell you, seasons come and go, and God remains the same, and He will bring you back and make you what He made you to be in Jesus' name. Galatians chapter 5 verse 1. Galatians chapter 5 verse 1. Wagalatia 5:1. Nasema hivi, in freedom Christ has made us free. Katika kuwekwa huru, Kristo ametuweka huru. Now then, stand fast and do not be hampered and held a snare. Let me read another version. For freedom, Christ has set us free. Stand firm then, and do not be subject again to the yoke of slavery. Katika kuwekwa huru, Kristo amekuweka huru. We are free in Jesus' name. In setting us free, Christ has set us free. And he says, do not be subjected again to the yoke of slavery. Usikubali kufungwa ama kuwa mtumwa tena. Bwana Yesu asifiwe. When God restores, He wants everything to be new. Anataka kila kitu kibadilike katika maisha yetu. Do not be yoked anymore by slavery. Do not be yoked anymore. Usikuwe mtumwa tena wa mambo ya kale. When God sets you free, you are free indeed in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe sana. Because God is never happy when you are in one situation for long. Si mapenzi ya Mungu ukae katika hali moja. Mark timing. No progress. Irene. No progress. Ni mark timing tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliambia wana wa Israeli, the way you have stayed in this mountain, Deuteronomy chapter 1 verse 6 and Deuteronomy chapter 2 verse 1, the way you have stayed in this mountain is enough. God does not desire you to stay in one situation. He wants you to discover levels. He wants you to know areas he has planned for you. Kuna chura moja, one writer was saying, mwandishi mmoja aliandika pahali akasema, one frog, chura, ilikuwa ikufe already kwa sababu hakukuwa na maji mengi katika hiyo site, hiyo sehemu hiyo chura ilikuwa. Na one time ikasema irukaruke kama itatafuta maji, ikatafuta ikapata kashimo kako na maji, ikaingia hapo. But after 2 days, 3 days, ikachoka because the water is small or little. The hole is small. Kashimo ni kadogo. Ikarukaruka tena, ikakuta kuna damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikaingia kwa damu. Finally, maji ikachafuka pale damu ikatokea. Ikaruka tena, ikakuta kuna ziwa kubwa. Ikaingia ndani na maisha ya hiyo chura ikabadilika. Kufa kukafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. We need to discover the levels that God has kept for us. You need to know.
If I come out of this season, what next of me? After this, what next? Ni nini hicho Mungu amenipatia? What is next about my life? Bwana Yesu asifiwe sana. Because he is not happy when you are staying in one situation. He is not happy. I gave a testimony of a house I was living nikiwa kijana. Ile mweo wanaishi ni mzuri, hata kama siijui. But the house I was living was very small. Ni kama kutoka pale mpaka hapa, sababu sikuwa nataka wageni, so sikuwa na kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. I was comfortable wakati nilipata na wakati niliendelea kuishi. Lakini as I continued living, nikasikia hapana, hata kufikiria nimeshindwa kufikiria tena, because the house has become too small for me. Bwana Yesu asifiwe sana. If this church is small, tungekuwa congested hapa sana, na ingekuwa inabidi tuseme tubomoe, tupanue hii side na hii side. Si ni kweli? Because the space is small. So my house was that small. Nilikuwa ninatosheka, lakini baadaye nikasikia hapana, hata hewa inaisha. Karibu nilale nimefungua dirisha na mashimo na milango, ama nilale kichwa ikiwa nje, because sasa nimeweka kiti, hata space ya kusimama hakuna. House. Nikasema nitoe hizi viti nje ikae hivyo, ama naona hapana, kukinyesha viti zangu zinyeshewa. I hold the first fellowship in my house. Wakati ushirika ulikuja, watu watatu wakaingia ndani, watu 15 walikuwa nje. Badala ya 15 wawe ndani, watatu tuwashughulikie. Tuliingia watatu, tukawa wanne na mimi, hawa wengine kama 15 wako nje. Mungu naye akasema wacha mvua ikuje, kukanyesha. So wote wakaingia ndani. Tukakaa aje? Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Kuna pahali unaweza kaa, Mungu akwambia hapana, hii hama, toka hapo. Move out from this situation. Move out from this house. So baadaye nikasema niendelee tu kukaa. Lakini sasa Mungu kile alifanya ni jambo alinishangaza. Kwa sababu kulitokea panya zile kubwa. Zile kila. Bwana Yesu asifiwe. There were so many rats in that plot. So ni kama vita ikawa kwa nyumba. And I mpaka nikafika ile mwisho ya ukweli. Ile sasa ya kuambia Mungu nimekubali. Panya akakuja akakula certificate zangu. Side moja. Akakula mattress. Karibu akule hata sahani za plastic nilikuwa nazo. Nikamwambia Mungu sasa it is time for me to go. Allow me to go. Bwana Yesu asifiwe sana. Allow me to shift now. Because nikiendelea hivi nitakuta hata masikio zimenikula. Bwana Yesu asifiwe sana. So when you stay in one place, Mungu anaweza leta kikitu tu. Akwambia sasa Charles, the way you have stayed here is enough. Nataka uingie level nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. There are levels of glory God has prepared for us. And may the Lord open our eyes to see. May the Lord open our eyes. May our eyes be enlightened that we may know the levels He has kept for us. Bwana asifiwe sana. Hata kuishi na mshahara moja kila wakati. Ambia Mungu nataka promotion sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugetikire gũikara handũ hamwe. Kamũcara no kau. Kamatirĩthi nĩ gathirire na no ũrehinyĩrĩria gũikarĩra kũkomera. Umeguza bao Charles na bado unaendelea kukararia. Ambia Mungu nataka jambo jipya. Because God is God of impossibility. Bwana Yesu asifiwe sana. So some people are stuck. Watu wamekwama because they have refused to walk with God of restoration. Mimi nataka nitembee na Mungu wa kurejesha mambo, Mungu wa kufanya mambo yawe mapya. Because watu wamekwama katika maisha yao. Ni ile inaitwa kudhirifa. People are stuck. Nothing seems is happening in their life.
Bwana Yesu asifiwe. You need a breakthrough. Wakati umekwama, hakika unahitaji muujiza. Unahitaji tu muujiza ufanyike. Kuna watu wanasikia maisha yao ni kama wamefika mwisho, ni kama wanashikilia tu kamba, wakiachilia wanaanguka chini. Because they feel their hope has come to an end. They feel hopeless. But today, in Jesus' mighty name, God is giving us hope. He is renewing our hope. He is renewing our strength. We will not die before our time. Hallelujah. Hatutakufa kabla ya wakati wetu. Tutaishi tujione mema ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. So we know for sure, hata kama tumeshikilia pahali, tunasikia kwamba sasa hapa kukifanyika hivi mimi nimeisha, kuna tumaini katika Bwana. Bwana anaturejeshea utukufu in the name of Jesus Christ. Elijah akaingia Zarephath. Mama na kijana wanaambia Elijah, hatuwezi kukupikia hii tumebakisha, tunataka tupike tukule alafu tukufe, maana tumebakisha kaunga kadogo na tumafuta tudogo. Lakini Elijah anasema nipikie mkate nikule. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuwa tumefika kama huyo mama, a small flour and some little oil imebaki tu, lakini pahali tu mwisho wetu unafika, mwanzo wa Mungu unaanza. Hallelujah. When we come to the end of life, God begins to work. He begins to perform miracles. He begins to show himself faithful in the name of Jesus Christ. So today we want to step into new territories. We want to step into new levels by faith in Jesus' name. Levels ambazo Mungu amekuwekea. Ukubali sasa kuingia hiyo level katika jina la Yesu Kristo. Hata kama mwili umekuwa ukikusumbua, kubali kuingia another territory of faith and tell God, enough is enough. I receive the restoration of my health. Ah, semeni amen. Matthew chapter 5. I think siko mbali na kumalizia, but let us read this one. Matthew chapter 5 verse 1. Kuteremka. We read very fast. Sorry, Mark. Sorry, Mark. Mark. Mariko. So they came to the other side of the lake, to the region of Gerasene. Just as Jesus was getting out of the boat, a man with unclean spirit came from the tombs and met him. Nataka tusome pamoja. He lived among the tombs, and no one could bind him anymore, not even with a chain. For his hands and feet had often been bound with chains and shackles, but he had torn the chains apart and broken the shackles in pieces. No one was strong enough to resist or subdue him. Each night and every day among the tombs and in the mountain, he would cry out and cut himself with stones. When he saw Jesus from a distance, he ran and bowed down before him. Then he cried out with a loud voice, "Leave me alone, Jesus, Son of the Most High God. I implore you by God, do not torment me." Verse 8. For Jesus had said to him, "Come out of that man, you unclean spirit." Verse 9, Jesus asked him, "What is your name?" And he said, "My name is Legion, for we are many." Are we together mpaka hapo? He begged Jesus repeatedly not to send them out of the region. Ni mtu alikuwa na mapepo. Na anaambia Yesu, usinimalize. Akaomba Yesu, usinimalize. He begged Jesus repeatedly. 11. There on the hillside, there were pigs that were feeding. Kulikuwa na nguruwe. We know this story. And the demonic spirit begged him, "Send us into the pigs. Let us enter there."
Jesus gave them permission. So the unclean spirits came out of the man and went into the pigs. Nataka tupelekane hapo sasa. Then the herdsman rushed down the steep slope into the lake, and about 2,000 were drowned in the lake. Nguruwe 2,000 hizo ziliingiwa na yule pepo, ilikuwa na mtu mmoja. One person. Pepo zikaingia nguruwe. 2,000. That man was possessed. Bwana Yesu asifiwe. Verse 14. Now the herdsmen ran and spread the news in the town and countryside, and the people went out to see what had happened. Verse 15. They came to Jesus. Now this is the key verse. The key verse. Watu wameambiwa ika. Yule jamaa amekuwa kule kwa magrave, kwa misitu na kwa mashimo kule kwa caves pale. Pepo alizokuwa nazo zimetoka na zimeingia kwa nguruwe. Nguruwe wameanza kutikisika. Bwana Yesu asifiwe. So the herdsmen waliokuwa wanafuga ama wako na hizo nguruwe kule kwa kichaka, wakaenda katika town kusema kile kimefanyika. Verse 15, listen. They came to Jesus. When they came, listen, they came to Jesus and saw the demon possessed man akiwa anafanya nini? Sitting down. Ah, hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. This is powerful. Wanakuja kuona yule jamaa kwa sababu hakuna mtu angemweza. Lakini walipokuja wanakuta the man was sitting down, number one. Number two, he was clothed. And number three, he was in his right mind. This is God's restoration. Jamaa hakuna mtu angemweza. Wala wanaitaka kimodha. Hitman. Hakuna mtu angemzuia hata kumshika mkono. Lakini Yesu akamweza. Na wale wa kijiji wakikuja kumuona, wakakuta mtu ambaye amekaa chini, sitting down. When somebody is sitting down, it is somebody who is relaxed. It is somebody who is in peace. Jamaa alikuwa na amani. Number two, he was clothed. Alikuwa amevalishwa mavazi. Mtu aliyevalishwa mavazi ameondolewa aibu. Haleluya. Jamaa alikuwa ameondolewa aibu. Alikuwa amevalishwa mavazi. And number three, he was in his right mind. The guy was with wisdom and understanding. His life was restored. Hallelujah. Maisha yake ikarejeshwa. Amevaa vazi, ameketi chini na mawazo yake yametulia. This is restoration. Bwana Yesu asifiwe sana. So when God restores, he does not only restore to its original state, but he restores with glory. Ah, hallelujah. That's why mwimbaji anasema kwamba hamutanitambua. Mungu akinitembelea, you will not know. Hallelujah. Because kuna vile watu wanakujua, lakini Mungu akikutembelea, people will ask, is this that person? Huyu ni yule. Huyu ni mũndũ ũrĩa wa mũrũngaru. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni yule kweli? Hapana. Kwa sababu Mungu akirejesha, anatuvika hata utukufu. Maisha yetu haiwezi kulinganishwa tena na ya kale. Na ninaomba hivyo katika jina la Yesu. May the Lord restore you financially. May the Lord restore you even spiritually. In the name of Jesus Christ. Hallelujah. Because when God comes, he gives us favor. He gives us increase. And he gives speed. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapeana mpaka speed. Umekuwa ukifanya kazi lakini unaifanya polepole. Anataka uongezee speed. You can accomplish a lot of things.
Hili kanisa Mungu atupatie speed. We want to accomplish great things within very short time. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe Mungu akuwezeshe kufanya mambo mengi within very short time. So God give us favor in our head and increase in our hearts, and he give us speed into our feet. Bwana asifiwe sana. The Bible says he strengthened my feet like that of a deer. Anafanya miguu yangu ikue kama ile ya swala. Mungu atupatie miguu kama hiyo. Miguu ya kiroho ikue kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. He gives favor in our heads. He gives us increase. Hata mikono yetu kunakuwa na increase. And he gives us speed in our feet in Jesus' name. As I conclude, because the time is well spent, I want to declare some few points here. Number one, there is a business comeback. Katika biashara, there is a business comeback. There is a business comeback. Waweza kuwa umetosheka na ile kazi unafanya, lakini Mungu atafanya utafutwe na kazi mingi, kazi zikutafute mingi. Unachagua ni gani utafanya. Kama ni kazi umeweka, ukute kwamba unaongezea duka ingine, because there is a comeback in business in Jesus' name. Hallelujah. So Peter could not see a miracle until he invited Jesus in his boat. Na wakati aliita Yesu akaingia katika merikebu yake, tulisoma on Sunday, there was a miraculous catch of fish. Is it on Sunday or Thursday? Thursday in fellowship. There was a miraculous catch of fish because Peter allowed Jesus to come into his boat. So today we are allowing God to be our financial partner in our business. Hallelujah. We are allowing God to be our part and parcel of our business. Whatever we do, na tunakemea hasara katika jina la Yesu. Hallelujah. Number two, you need a comeback when your setback seem irreversible. Mambo ambayo unapitia inakaa irreversible. Irreversible ni kitu haiwezi rejea tena. Daudi amepoteza mali yake, wake wake wameenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nobody could tell that David atapata wake wake, atapata mali iliyoibiwa. But because God liveth, his restoration inafanya kile ambacho kilionekana hakiwezi rudi, kinarudi. So when your setback seems irreversible, you need a miracle. Sometimes ndoa zingine ni kama zimekufa, na unaangalia unasema kwamba sijui kama tutarejeleana. I have come to tell you, even if it is irreversible, God's comeback will make it easy for you. In Jesus' mighty name. Maisha ya Ayubu haikuwa inaonekana kama itarudi. But the Bible says in Job 42, hapo chini, God blessed the life of Job than before. He was given double than before. Bwana Yesu asifiwe. Even things seems irreversible, there is a comeback in Jesus' name. Number three, when you look like a failure. Unajua kuna wakati unaangalia hivi unaona ni kama pahali popote nina kitu ninafanya hakifanyi kitu. People look you even as a failure. When you look like a failure. Na wengine wanasema ni kama nimelaaniwa. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. It's just for a moment. And then you bounce back with glory in Jesus' mighty name. When things are not moving, there is a comeback in Jesus' name. The other point is that when a setback leaves you emotionally empty, kuna wakati unapitia a setback of life na unasikia kwamba emotionally you are drained. Biblia inasema kwamba Daudi alilia mpaka hakukuwa na nguvu tena ya kulia, na watu wakafikiria kumpiga na mawe. 1 Samuel chapter 30. He was emotionally empty. Nehemiah, kuta imebomoka Yerusalemu, Anashindwa, nitamwendea mfalme aje? The man cried, he fasted, akavaa vazi la gunia, akamwendea Bwana akalia. Emotionally he was not okay. And that's what the Bible says, alienda usiku kuvijali ama kuliona kuta lililoanguka. So things sometimes make us emotionally empty. We are drained. Unasikia kwamba katika hisia umevunjika. Bwana Yesu asifiwe. There is a comeback for you in Jesus' name. In the name of Jesus Christ. Hata Daudi alisikia kwamba hapana, kuibiwa watu, kuibiwa mali, akasikia emotionally it's not okay. The other point is that when it looks too late for a comeback. Sometimes unaweza ngojea uone, ungojee kitu kifanyike, lakini unaona kama it's too late. Kuna mtu alisema niombee, mimi nataka kuolewa. After 3 years, mwambie bado tunaomba. Naambia usiombe tena, mimi nimefika mwisho. It seems too late to be married. Amsha huyo. It seems too late for a comeback. Sometimes unakaa hali moja unaona, ai kweli Mungu atakuja lini? It seems too late. But I tell you, God is never late. Bwana Yesu asifiwe sana. You will bounce back in Jesus' name. It is never late. It's never too late for a comeback. He will make you somebody in Jesus' name. Another point finally is that when no one understands your purpose. Wakati hakuna mtu anaelewa. Vile unakuja kanisa mapema, mama. Anashindwa, huyu mtu anajielewa kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Vile unajituma mweo kule nje weekdays. Kazi hata simu uchukui. Uko busy. Watu hawaelewi your purpose. Bwana Yesu asifiwe. Noah, nobody could understand Noah. Nuhu hakuna mtu angemuelewa. Until it started raining. Ndio kaona, kumbe tutaingia safina. Bwana Yesu asifiwe sana. They could not understand him until it started raining. And they all went to destruction because it was late to get to the ark. Nobody will understand your purpose until kitu iwagonge. Ajue kumbe huyu nilijua alikuwa na kitu anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. There is a fresh start this week. We believe God for a fresh start in Jesus' mighty name. Kama ni connection, Mungu atupatie connection katika jina la Yesu Kristo. Kama ni kitu ulipoteza, Mungu alete restoration, alete urejesho in Jesus' name. Tusimame na miguu yetu katika jina la Yesu Kristo. Vile Mungu alirejeshea Ayubu maisha, akampatia double. Alikuwa na 6,000 camel, akapewa 12,000 camel, 6,000 cows. He was given 12,000 cows. Double portion of his last part of life. Mungu akambadilishia. Hata nasi tunaamini kwamba it is never too late with our God. Hallelujah. It is never too late with our God. Mungu anatuvisha utukufu wake katika jina la Yesu Kristo. Nisome hii tunapomalizia tukiwa tumesimama. 1 Peter chapter 5 verse 10. 1 Peter chapter 5 verse 10 inasema hivi: after you have suffered for a little while, the God of all grace, who called you to his eternal glory in Christ, will himself restore you, number one, will himself confirm you, he will restore, he will also strengthen you and also establish you. After you have suffered a little while, the God we serve will restore you, will establish you, will strengthen you, and will settle you in Jesus' name. Hallelujah. Naomba ufungue kinywa chako na uinue mikono yako ambie Bwana, I receive a restoration of my life. I receive your glory. I receive a double portion of your glory in the name of Jesus Christ. I may have lost, but now I receive a comeback in the name of Jesus Christ. My finances have been constrained, but now I receive renewal In the name of Jesus Christ. My marriage have been dwindling, but now I receive a new face in the mighty name of Jesus. I come back with power in Jesus' mighty name. Kuna project unatamania, Mungu ajionyeshe. Ambia Mungu, it's now. Show yourself mighty, O God, in the name of Jesus Christ. Kuna biashara ambayo unaifanya, ambia Mungu, this week I declare a fresh start in the name of Jesus. I declare a comeback. Oh, in the name of Jesus. Hakuna hasara tena katika biashara. Hakuna kuonewa tena kwenye manyumba tunayoishi. Hakuna kuonewa tena hata kwa makazi tunayofanya katika jina la Yesu. I receive renewal. I receive a new beginning. I receive a fresh start in the name of Jesus Christ. Rima saka rababo. Rima seketeriabanda. In the name of Jesus, I may be in a season that is difficult, but now the Lord is shifting me to another season in the name of Jesus Christ. Naweza kuwa katika majira ambayo imenifinyiria, lakini Mungu anatuinua, anaturejesha tena, anatupaka mafuta in the name of Jesus. Oh, receive a new beginning, my sister. Receive a new beginning, my brother, in the name of Jesus. Even financially, pokea, pokea, pokea mwanzo mpya katika jina la Yesu. Receive divine connection in the name of Jesus Christ. Biashara yako inaweza enda ng'ambo, unaweza hata ingia ndege. Pokea a new restoration in the mighty name of Jesus. Remashakarabababuzanda. Oh, in the name of Jesus. Fungua kinywa chako, ambia Bwana ni asante. Thank you, Lord, for restoration. Thank you for the comeback, oh God. Thank you for renewing my life. Thank you, Father, for all you have planned for me. Thank you, Father, for the levels of glory that you have prepared for me in the name of Jesus Christ. Today I receive a new testimony. This week I receive a new testimony. In the name of Jesus Christ. Hata simu naweza pokea, simu ambayo sijawahi pokea. Mungu ni wa miujiza katika jina la Yesu. Mungu ni wa miujiza. Mungu ni wa urejesho. In the name of Jesus. Kataa kukaa hali moja. Refuse to be in one situation. Refuse one situation. Declare to the Lord, I desire a new level. I desire a new dispensation in the mighty name of Jesus. Father, we thank you, we bless you. We give you praise and we give you glory. The setbacks of life will not prevent us to become what you made us to be. The setbacks of life will never hinder your purpose in our life. In the mighty name of Jesus. And because you are a God of restoration, restore our life, restore our marriages, restore even our nation, restore our finances. In the mighty name of Jesus Christ. Kilicholiwa na nzige kirejee sasa katika jina la Yesu. Kilichopotea kirejee sasa. Kilichokataliwa, Jehova, kifanye kikubalike in the mighty name of Jesus. Kilichoibiwa kirejee sasa in the name of Jesus. My God, I worship you. We give you praise. We give you the glory. Wazazi wetu pahali walipo wapokee level ya utukufu katika jina la Yesu Kristo. Tunawafunika na damu yako. Hakuna mapigo tena. Ingiza wazazi wetu katika majira mengine katika jina la Yesu Kristo. Ingiza ndoa zetu katika majira mengine. Ingiza kanisa hili katika majira mengine in the mighty name of Jesus. Father, we thank you, we honor you. We give you the praise, we give you the glory. Nawe shetani twakutangazia, ondoa mikono yako michafu, oh, katika maisha ya wapendwa hawa katika jina la Yesu Kristo. Pahali ulipofunga pamefunguka, pahali ulipotuzuilia tumetokea sasa katika jina la Yesu. Hatuwezi kukataliwa, hatuwezi kukataliwa tena. We receive the favor of God in the name of Jesus Christ. Hata pahali tutaenda kutafuta kazi, twaomba kibali chako, twaomba kibali chako, milango kufunguka in the name of Jesus. Father, we thank you, we honor you. We give you praise and we give you glory. In Jesus' name we pray and believe.
Amen. Tupigie Bwana makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. There is a miracle for us that God has assigned this week. In Jesus' mighty name. We want to be experiencing testimonies in this altar. Tunataka miujiza ianze kufanyika. Miujiza ifanyike katika maisha yetu. Ushuhuda zijae katika madhabahu haya, kwa sababu Bwana ako kazini na anatupangia mema katika jina la Yesu Kristo. So you may have our seat in the presence of the Lord in Jesus' name. Hallelujah. Wakati mtu ako chini,